Kwa kijiji kamoja kucomplain. Mnakutana na kijiji moja kutaja mwanaume mmoja. Nasema must go aje, mko tu, you are too lazy. Hata watu wa kusema must go bwana, si mkuwe na ka nguvu kidogo. Mko bwana, jana mlikutana tu kwa harusi. Bwana, si mtafute kitu ya maana. Ai. You are too lazy. Kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga area moja ya Ukambani. Bwana, must go itakuwa Ukambani peke yake.
Ni makatili tupu. Mmoja anayeongoza chama ni ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru Kenyatta, ati huyo ndio chairman wa chama. Mwingine ni yule alikoroga mafi ya kuku na akauzia wakulima ati ni mbolea, alikuwa amekaa hapo mbele na mandevu.
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi.
Sema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi.
Sasa wamepanic katika serikali.
Audio Jungle.
Nataka tuongelee mambo na politics kidogo. Juzi mumeona Wamunyoro akisema kwamba Matiang'i lazima akae na 2 million votes ama 2 million followers from Kisii. Na ukijaribu kuangalia vizuri hapa Kisii, kupata 2 million, even Kisii we are not 2 million.
So ni kama Rigathi Gachagua anajaribu kusema kwamba hawezi support Matiang'i ama Riggy G mwenyewe anataka akae president, but hiyo ni kitu haiwezekani. So kuna mavideo nimewaandalia hapa kadhaa kama tano sita hivi, nataka muwatch. Ukimaliza hapo chini una comment, una subscribe, una share, hivyo hivyo. At least tunapiga politics kidogo kidogo, ndio tuone kama huyu Matiang'i atakaa president wetu ama bado Kasongo atakaa 10 bila break vile Wakenya wengine mnasema. Just subscribe hapo tukiendelea.
Sema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time, the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill 2024, mimi nienda kwa rais nikamwambia, hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet, na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga. Na nikasema iweke kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya. Hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali. Na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there was chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody, to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again. What they are unhappy about, na ndio wanashida wakinipigia kelele, hawataki tukumbushe watu mambo ya Kiambaa ile kanisani. Tulikusamehea lakini hatuwezi sahau.
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi. Ama wananchi tunaelewana namna gani? Tunaweza kupatia mtu kura ati kwa sababu alitukanana ama alituimbia wimbo fulani? Sio wakati wa siasa, si ndio? Sio wakati ya mirengo, sijui kabila hii, sijui kabila ile, sijui dini hii, dini nyingine, chama hii, chama ile. Hapana. Wakati huu ni sote tuungane Na kushughulika na mambo ya muhimu ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya.
Sasa wamepanic katika serikali. Sasa hawa kina Osoro, kwa sababu ni watu ya fitina, wataenda pale kufitina rais, oh, shika hii mtu, fanyia hii, fanyia hii. So lazima watu wakae rada. Wakisikia Matiang'i anatatizwa, ya, wakisikia anatatizwa, kama jamii wanasema hapana.
Mnakutana kwa kijiji kamoja ku complain. Mnakutana kwa kijiji moja kutaja mwanaume mmoja. Sisi tuko hapa hapa. Mheshimiwa Kindiki saa hii ako Meru. Akitoka hapo atakuwa Kiambu. Wabunge wengine Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ako kwingine. Nyinyi watu saba very lazy bwana. Tafuta kitu ya kufanya. Mnakutana area moja mnaongea tu kitu moja, mko saba kakona kamoja. Ai! Ai bwana. Alafu mnasema sijui must go kwa bedroom yako kwenda kabisa. Msema must go aje, mko tu. You are too lazy. Hata watu wakisema must go bwana, si mkuwe na ka nguvu kidogo. Mko bwana, jana mlikutana tu kwa harusi. Bwana, si mtafute kitu ya maana. Ai! You are too lazy kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga area moja ya Ukambani. Bwana, must go itakuwa Ukambani peke yake. Si Kenya ni kubwa, tembea kuja jenga kanisa bwana. Tukitoa mchango ya kanisa mna complain. Pesa si yako. Mfuko ni yetu, nguvu ni yetu. Shida yako ni gani? Alafu sasa hivi mnaanza kusema IEBC, sijui William, sijui appointing IEBC. Matangazo ya kutangaza nani atakuwa commissioner iliwekwa kwa gazeti. Wewe mtu ulikuwa unataka kuwe IEBC chair, ungemwambia weka makaratasi. Sasa hakuweka makaratasi, unataka nani? Interview imefanywa kwa live TV. Unaanza kucomplain ya kwamba oh, huyu ndiye amechaguliwa, huyu ndiye angechaguliwa. Bwana, kura ipigwe na IEBC, kura inapigwa na wananchi. Na wananchi wako hapa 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 tunawaona. Na wananchi wanataka uongeleshe, usaidie kanisa, ujenge barabara, ufanye vitu, ufanye projects. Kama uko ndani ya serikali at least fanya sadaka, sadaka. Na kama sadaka inaona ni mingi, pangisha watu line wapatie kitu. Sasa wewe uko kwa nyumba, uko kwa kakona 7 days a week kucomplain tu ya kwamba IEBC sijui nini, Ruto must go. Aende wapi? Kwani tukiwa wapi? Kwani sisi wajinga? Ai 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 ai.
Called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter, and that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing.
Ni makatili tupu. Mmoja anayeongoza chama ni ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru Kenyatta, ati huyo ndio chairman wa chama. Mwingine ni yule alikoroga mafi ya kuku na akauzia wakulima ati ni mbolea, alikuwa amekaa hapo mbele na madevu. Mwingine ni huyo amefutwa kazi juzi na rafiki yangu pia Malala. Unajua Malala mimi ni rafiki yangu, ingawaje hao watu wanasema ni mtu mbaya, si mbaya lakini si mzuri, ni rafiki pia. Ni wale aina ya marafiki ukipatia koti aende naye harusi, akikurudishia kama iko na kifunguo huko na bahati.
Ile kipindi walijaribu kuweka kwamba ati watu wanapigana, hakuna watu walikuwa wanapigana hapo. Hiyo ni kipindi ya Malala na Rigathi Gachagua. Hii nataka kuambia rais, wajana hii wanasema tuta hii unakalia asubuhi na mapema 2027.
Kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation.
Body preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and Northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not, as governments, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us.
For us, the reason why we are even in this broad-based government is because we want the country to be stable. We want a stable country. So any leader should never pronounce Matters of violence.
But Rigathi Gachagua is just reminding us that again he's planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence.